Sasa hivi una hii inaitwa Official Love Music.
Yeah.
Ni brand yako, sio? Mpaka sasa hizi ndani yake kuna wasanii ambao unawamanage ama?
Yeah, ni bado sijaifanya official, wasanii wapo lakini bado sijaifanya official. Kuna vitu vyangu navisubiri. Hata swali la huyu ananiambia kuhusu live recording itatokea kwenye kampuni yangu.
Okay.
Yeah, lakini mi napenda kufanya vitu, sipendi kufanya vitu kwa sababu wengine wanafanya.
Okay.
Napenda kufanya vitu kwa sababu nina uwezo wa kufanya huo muda.
Ndio.
Nina kipato cha kunifanya nifanye, kwa sababu ni expensive sana. Si usifikirie ni cheap tu.
Ndio.
Siwezi nikatoka hapa from nowhere tunasema sasa nataka kuandaa, naweza kusumbua watu michango, nigombane na wapigaji, nigombane na backups ya hiyo. Kama siwezi kwa muda huo, sidhani kama naweza nikaforce kufanya hicho kitu. Kwa hiyo Love Music Brand ni kampuni ambayo itakuja official kabisa kwa sababu ya hivyo vitu vingine baadaye. Kama ni msanii, kama ni mimi mwenyewe, kama ni live recording, itakuwa ni kampuni ambayo itakuwa ni team kubwa.
Okay.
Kama ni watu wa kufanya live tutafanya tu, lakini I need vitu vyangu, nataka kufanya vitu, nahitaji pesa, nahitaji kufanya vitu vyangu vikubwa nyuma ya pazia ambavyo watu hawavijui, wote anaishije.
Okay. Yeah.
Nikija kukwambia ninafanya live recording na kuhakikishia Mungu atakushangaza.
Amina.
Mbali na mziki wa Injili ama huduma unaofanya, kuna huduma nyingine unafanya ama kuna kazi nyingine tofauti na hiki unachokifanya?
Unajua kila mtu na vile ambavyo yeye anaona sawa. Mimi ni mpambanaji always. Nipo 100% kwenye muziki, lakini na mambo yangu mengine ya kimaisha mengine. Mimi sio mtu sana wa hata kuwekaga vitu vyangu kwenye mtandao. Utaniona tu mimi nimependeza, utamwona wife, utaona kazi zangu, yani basi.
Mm.
Si mimi sio mtu wa hivyo. Kwa hiyo vitu vyangu personal sana sipendagi sana kuvi expose kwa watu, lakini tunapendaga watu wanijue upande wangu wa muziki tu. Hata wengine hao usikute wana vitu vyao vingine huwezi jua, lakini
Yeah, hatuwezi kujua.
Yeah, sure.
wanapenda umjue hapo, kwa sababu maisha mengine ni ya mtu tu binafsi, si lazima mtu ajue. Labda kama mtu akitaka mwenyewe kwamba bana yeye unajua ninafanya hiki kitafanya, vikija wakati sahihi basi vitafanyika.
Yeah.
Yeah. Kwenye mimi napenda kuzungumzia kwenye ukuaji tu.
Ndio.
Kwenye ukuaji tunatakiwa tuendelee kukuza huu muziki kwa kutegemea sana Mungu mwenyewe.
Ndio.
Na pia muziki umekuwa mkubwa sana safari hii. Yaani saa hizi unaona vijana wameamka, ndugu zangu watumishi wa Mungu wengine wanafanya vitu vikubwa, wanafanya ma live event makubwa sana.
Ndio. Mm.
Ya, unaona kuna muamko hata tu wa muonekano wao, usipowaona wanaimba, ukiwatazama tu stage wamependeza, unaona kabisa kuna kitu kimeongezeka.
Badiliko. Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Unaona kabisa hapa kuna yani setup zinavyokuwa, hizo lighting zinavyopangwa hapo, backups walivyokaa, drums, setup ya stage, unaona kabisa ehe. Nje si ndo hapa tulipokuwa tunaona zamani. Kwa hiyo kuna ukuaji mkubwa. Nafikiri kama watumishi wa Mungu wanavyosema kwamba unaona injili vile ambavyo imehamia Afrika kwa speed kubwa. Na nafikiri Mungu anataka kututumia kwa viwango vikubwa sana. So Mungu anapanda kitu ndani ya watu, anazidi kutuongeza maarifa zaidi, anazidi kufanya watu wazidi kufunguka, tutoke kwenye ule uzamani, tuanze ku upgrade, tufanye vitu vikubwa. Unaona ma event yanavyojaa.
Yeah.
Kwa hiyo huo ni ukuaji mkubwa, japo tunahitaji watu wengi zaidi ambao ni real, ambao watafanya muziki wa injili, kuto kuwapoteza maboya, sasa kuwapoteza njia wengine, maana kuna ambao wako fresh, kuna ambao lakini muziki umekuwa sana.
Yeah. Yeah.